Kama nimeleta pesa, nitarudisha kila kitu. Sina shida. Mambo ya amani, daktari, na kuheshimu. Wacha nirudishe. Pesa ndizo hii.
So daktari, unaona aje?
Mimi nimerudisha. So daktari, wewe ndio unaweza niambia.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu bado tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. By the way, niko hapa na Daktari Mato. Daktari Mato yuko hapa, daktari ambaye ni kiboko yao. Daktari ambaye amefanya vitu vingi sana vya kuonekana, hata kama Rashidi bado anasema eti mambo yake yako slow, bila kujua yeye ndo amechangia mambo yake yawe slow. So pia kando nakuwa na Daktari Mato hapa, babu wangu kabisa na mwenaye mheshimu zaidi, niko na Joy, na Joy kwa kweli leo ako hapa kwa ufundi zaidi na amenyenyekea, anasema kweli kila kitu kiko sawa, na mnavyojua kweli mambo haya yamekuwa mrefu sana, tumeanza kitambo sana, Rashid akitoka Marekani, ndio hivyo sasa. Pia Joy alikuwa na mimba, ndio hivyo ashajifungua, na mtoto mwenyewe sasa hivi ashafikisha miezi ngapi?
5.
Hajafikisha miezi 5. Mbona unataka kudanganya?
5.
Mtoto afikisha miezi 5? That's a lie. Mbona unadanganya live kwa kamera?
Hai. Ni kweli ako na miezi 5.
Hapana. That's a lie. Mtoto afikisha miezi 5? Miezi 5. Daktari, mbona Joy anakuwa mikora?
Sasa si mimi nilijifungua, ni yeye alijifungua. Kwa hivyo yeye ndiye anajua mtoto ako na miezi ngapi.
Daktari jamani.
Hata kama ako na mwaka moja, si mtoto ni wake jamani.
Okay, sawa daktari, sina neno. I was just asking tu, sina ubaya daktari. Lakini on a serious note, mtoto ako na miaka ngapi? Miezi ngapi?
5. Tumeanza 5.
Mtoto amefikisha miezi 5 tangia usifungue?
5. Kutoka mwezi wa 7.
So umetoka mwezi wa 7 mpaka sasa hivi miezi 5. Kweli. Basi nimeelewa. Anyway, it's fine. So vile anasema yeye ndo anajua na mimi sitompinga sana because mtoto ni wake, na pia daktari amemsupport akisema kuwa hata mtoto akiwa na miaka 1 mtoto ni wake, na cha muhimu zaidi mtoto yuko sawa na Mungu anamjalia afya na uzima. That's what matters. So daktari, kwa kweli umefanya kazi nzuri na umesaidia watu ambao wako hata Marekani, nilivyokuambia, Dubai, Germany, nchi zote zile, Kenya hapa hapa, watu wengi sana wako Kambani, wako Kisii, wako Kitui, wako kila sehemu. Umewasaidia sana daktari, na asante kwa hilo jamani.
Mara kwa mara mimi husema ya kwamba wakati nimeona mtu amesaidika, hiyo ndio inakuanga furaha yangu most of the time. Na wakati nimesaidia mtu nimeona maisha yake iko sawa, wale wanaleta viburi na wanyorosha, hiyo ndio kawaida yangu. Kwa hivyo mimi kitu yenye mimi hufanya ni mimi ni kusaidia.
Mimi kitu yenye naweza sema Ramo, nimemuogopa sana. So hata nimheshimu. Tafadhali, mimi hata nilikuwa nimesema kama si mamangu alikuwa ananidanganya fanya hivi fanya hivi, mimi hata singekuwa ninateseka ati oh nini daktari anifanyie hivyo. Kwa saa hii nakushukuru daktari. Nakuambia saa hii, yani nimejaribu at least kutafuta ile pesa kidogo nishinde nikirudisha kidogo kidogo. Juu nikikwambia saa hii nitarudisha zote at once nitakuwa nakudanganya. So kitu nimefanya leo nakushukuru. Na at least naomba tu nielewe.
Okay, so unamshukuru daktari kwa nini?
Juu kwa ile ni mkali, acha nikwambie. Hata tulijaribu kutafuta waganga na mamangu, ni kama wametudanganya danganya, sababu hata nikikuja saa ile at least anajaribu kuniambia nitoe vitu, namwambia sitoi nini, nafikiria venye tumetibiwa ndio tutasaidika. Napata
Mimi unajua from the word go nilikuambia Daktari Mato hakuna mtu anayemzidi. Daktari Mato ndio kiboko yao.
si nimekuja kujionea.
By the way, mimi nimekuambia vitu vingi sana. Usiwahi jaribu kubishana na Daktari Mato. Daktari Mato ni mtu ambaye ametumwa na Mungu. Wacha na waganga ambao sijui wa
Sikatai pia hiyo nayo nimejionea. Na kwa kweli ninasema sitaki tena niende kuwekewa nini oh, ama nianze kumea mapembe ama saa zingine nianze tumbo ianze kufura. Mimi saa hii na kitu tu na kuomba. Niko na pesa kidogo hapa, nataka niwe nikirudisha at least kidogo kidogo, ndio ujue kwa mimi niko na uhakika nitafanya nini, nitarudisha zote. Sasa kwa side nyingine, hata mamangu hata akijaribu tena kuniambia oh tufanye hivi tufanye hivi, hapo mimi siko. Daktari, nakuomba tafadhali usinifanyie kitu ingine. Ile yenye niko nayo kidogo, wacha kwanza nirudishe. Usijaribu kuniharakisha. Mimi mwenyewe nimeamua na ninakwambia pia nimekuamini, aki usijaribu kunifanyia chochote kibaya. Wacha tu nirudishe. Lakini kwa sasa niko na 500 kwanza. 500,000.
Ndio nataka nikupee sahi.
So unajua hizo pesa si za daktari.
At least nitampea at least arudishe, sababu pia tena nisipoanza kutoa saa hii ataanza oh nini kunifanyia tena, labda kuniekea vitu ama ni upate hata nikienda nikizimia. So afadhali tu naomba tu nirudishe leo.
Mimi sina tatizo. Sina tatizo kwa uamuzi ambao umeweza kuamua, na inaonyeshana kweli kwamba adhabu ambayo nimekupa imefika kiwango. Ukiwa na mali, sababu mwanzo mwanzo ulikuwa na kiburi.
Sikuwa najua kama uko na nguvu zaidi, sababu hata sisi tulikuwa na mganga wetu. Sasa akitupea vitu tukijipaka, so nilikuwa najua hata ukiongea hakuna kitu itafanyika. So kwa
So umeamua kweli. So hiyo muda wote umekuwa nao, lakini Daktari Mato ndio kiboko yao, si ni kweli?
Sasa hiyo siwezi kataa nayo, nasema ni ukweli, sababu nimeshinda kuhangaika na huyo mganga wetu, na sasa tunaenda kumwambia hiyo dawa ifanye kazi, ni kama hata sahii tunampigia simu haifanyi. So nikaamua wacha tu nirudishe. Naomba tu kwa heshima zako munipee muda nirudishe kidogo kidogo.
Mimi sina tatizo, na kulingana vile nimekuangalia, naona kwa kweli umebadilika. Si vile ulikuwanga awali, naona at least umejaribu, na wakati umefika mahali umefikia, haina tatizo, kwa sababu hata nimeweza kuangalia, na hata nikiangalia kwa mali vile mambo yako iko, najua kama labda unanidanganya ama unaniambia ukweli. Kwa hivyo hiyo ni ya kwangu, sitajua, sitakwambia kama umenidanganya ama umeniambia ukweli.
Siwezi kudanganya. Sasa nikudanganye ya nini daktari? Sahii kwanza, sahii ndio utaona nikirudisha utakuwa na imani. Hata wewe ukijaribu kuangalia vile unaangalianga utaona tu. Siwezi kudanganya. Hata pesa niko nayo hapa.
Hamna shida Lamonike.
Yes, daktari.
Naona huyu msichana amejitahidi na nimeona kwa kweli ameonyesha ule moyo kuonyeshana kwamba amebadilika na ni mtu ako tayari kurudisha vitu za wenyewe, na hiyo ni mzuri. Hiyo hata kwangu mimi mwenyewe nafurahi na nashukuru kwa hilo. Kwa hivyo kama hela zimerudi, umesema ni pesa ngapi?
Niko na hapa na 500,000 nitarudisha kwa sahii, lakini zingine utanipea muda kidogo ndio angalau pia tena
So ulisema wewe uko na 1 million na mama ako na 1 million.
Na 1 million, lakini kwa sahii niko na 500 hapa. So
You mean 50,000 ama 500,000?
yani niko na 500,000.
What?
So acha nitie bidii nirudishe, sitaki nikuje kuumia. Sasa mimi mambo na kukataa kataa, kama mtanisaidia tu at least nikuwe free.
Mbona hizi zingine na zinakaa kidogo na hizi naona kama ni mingi?
Si kidogo, mtahesabu tu. Hata siwezi kudanganya. Kama huwezi jua uhakika, kama nimeleta pesa nitarudisha kila kitu. Sina shida. Mambo ya amani, daktari, na kuheshimu. Wacha nirudishe. Pesa ndizo hizo.
So daktari, unaona aje?
Mimi nimerudisha. So daktari, wewe ndio unaweza niambia. Lakini kwa saa hii siwezi sema tena ati kesho nitaleta zingine. Lazima mtanipea muda kidogo, angalau tena nitafute zingine nirudishe. Na mamangu atajua vile atafanya. Sasa mimi hata kuwa ananidanganya ni wewe ninaumia.
We, na hizi pesa ni mingi kweli. We.
Sasa mimi nimerudisha.
Daktari, unaonaje hizi pesa? Ni mingi sana kwa kweli. Hizi pesa kweli ni mingi ajabu, yaani pesa mingi. Daktari, unaonaje hizo pesa? Inaweza fika 500,000 kweli?
Yes, hata tusipohesabu mimi nitakuangalia hizi na nikwambia hizi ni 500. Hata ukitoa moja ndani nitakwambia umetoa moja. Mimi ni pesa naangalia hivi nakwambia hizi ni pesa kiasi fulani. Kwa hivyo
Hela mingi. So lakini by the way for sure umejitahidi sana, au umejitahidi sana.
Nimerudisha.
Haina haja kurudisha maana si tayari ushazipeana so.
Oh, sawa, nilikuwa nataka nimwekee tu hapa at least aone siku hivyo. Kama akitaka kuchukua pia ni hivyo ni sawa.
Daktari ndo ana uamuzi wake. Unajua pia mimi daktari sitakupangia vile unafanya kazi yako because wewe unajua vile utafanya kazi yako, sio?
Hiyo ni ukweli. Kwa hivyo hamna shida. Kama umekubali kuregesha pesa za wenyewe, ni vizuri. Naona kwamba umeonyeshana moyo wa kuweza.
Hizi zinakaa kidogo, hizi ni kama 50,000, hizi ni 50,000 daktari ni kama.
Naona umepanga ngapi ngapi?
Nimepanga tu. Mtahesabu tu, nimepanga.
Hizi ni kama anahesabu 1 2 3 4 5 6 7 10. Hizi ni kama
Mpaka 10 10, sio?
Labda kuna zingine amepanga oh, hivi labda. Hivi, si ndio?
Sawa sawa, hamna tatizo.
This real money mazee, kama unaona vizuri kabisa it's real, real money kabisa. Ukiangalia hapa ni real money kabisa. So sisi hatuna budi, so daktari ndo atatuelekeza vile ana mpango wake na vile anavyofanya, because pia by the way, kama umeona kweli daktari anafanya kazi nzuri na anajitahidi. Na by the way, yule ambaye daktari akitaka, daktari yuko hapo kwa kila mtu, anarudisha pesa zako zote.
Na ni kweli.
Usiibiwe pesa unyamaze, daktari yuko hapo kwa faida yako. You get your money, cash money. Yani mimi na enjoy sana nikiona mtu ambaye Joy alikuwa na kiburi ameamua kurudisha hizi pesa zote. So
Hai, we, ile yale yenye nilipitia Ramu, afadhali tu nirudishe. Hata nikipata mtu ako na shida, hai nitamwambia kuna daktari wa ukweli hapa. Sasa mimi nataka nirudishe angalau nikuwe sawa. Kwa wale pia wao wako na shida, kama wanataka kurudishiwa chao kimepotea ama kitu wako na shida maishani, aniulize.
Lakini sasa wewe nikuulize, unajua umeamua kuamini Daktari Mato sana. Mbona hujaiamini waganga wako na wenyewe wamesema, imagine wewe umeenda kwa waganga wamekukula pesa.
Wamenikula, wacha nikwambie, hata juzi
So kumaanisha wamekula pesa ngapi kwa the? Because you had 1 million.
nayo unajua hiyo loan nilienda nikachukua kwa bank, kusema kweli nilienda nikatumia. Nilienda nikaomba milioni 1, nikasema siwezi toa zote. Nikatoa kwanza 500. Nikasema wacha kwanza tuone, sababu madawa alikuwa ananipea, nikikuja hata nikijaribu kuongea na huyu daktari kwanza ndio zake zinakufa nguvu.
So for me ukiangalia hapa ni 500,000 daktari. Unaweza hesabu ama unaonaje?
Mimi kwa hesabu sina shida. Rashida akikuja kama ataona hesabu tamhesabia. Lakini mimi nikiziangalia hivi naweza kuambia ni pesa ngapi. Si lazima mimi nihesabu, lakini Rashida akikuja akitaka kuhesabu pesa zake, sababu hizi ni pesa za Rashid. Akitaka hesabu ni vizuri, lakini lazima confirm sababu ni pesa zake.
Okay.
Sababu mimi Kenya naona Rashid hawezi akaona. Kwa hivyo atakuja confirm pesa kama ni 500 ziko sawa, basi. Hiyo pesa nyingine mwenye ataniambia atakamilisha lini ama atakuwa analipa pesa ngapi ngapi kila muda baada ya muda mgani, mpaka nihakikishe kwamba pesa za Rashid zimerudi zote.
Okay. So for now, wacha tuone vile. By the way, pia nyinyi naamini kabisa mnataka kujua hizi ni pesa ngapi. Yes, daktari pia kweli, daktari hawezi danganya. Daktari anajua kabisa hizi ni 500,000. Ukiangalia vizuri kabisa ni hela mingi sana. Unajua kwa wale ambao wanajua hela, wanajua vile pesa zinakaa. This 500,000 though siko sure, lakini vile daktari amesema mimi namwaminia daktari. So najua kabisa ni 500,000. So wacha niite Rashid pia ajiconfirmie mwenyewe because ni pesa zake, mimi hizi si zangu hata kidogo. So ni vizuri achukue hela zake na kila kitu kiwe jelele. For now, let me say bye bye till next time. By the way, nyuma kamera Mtumbari kabisa ngizungumza Mtumbari Travi Kabuk. Mazee fika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, follow, mambo iwe ni jelele. Bye bye till next time.